Na mpendwa mtazamaji, na kuletea nyingine hii hapa. Hizi ni tetesi za chini kwa chini. Hii hapa mashine mpya ya Yanga ni mashine ya kazi msimu ujao, afunguka A-Z kuhusu Engineer Hersi. Hebu vuta picha msimu ujao katika safu ya ushambuliaji ya Yanga yenye Prince Dube na Clement Mzize wenye jumla ya mabao 20 ikiongezeka na Jonathan Sowah ambaye ameanza kuonyesha makali yake ligi kuu bara akiwa na Singida Black Stars. Sowah amekuwa kwenye mazungumzo ya muda mrefu na viongozi wa Yanga tangu msimu uliopita wa ligi ya mabingwa Afrika. Wakati huu mshambuliaji huyo alikuwa akichezea Medeama ya Ghana anakotoka, lakini dili hilo lilikwama akatua Libya alikojiunga na Al Nassr. Kwa mujibu wa taarifa zilizonazo zinaeleza hata wakati ambao alikuwa Libya viongozi hao waliendelea kuwasiliana naye kwa karibu, ikielezwa kama sio kusajiliwa kwa Dube mwanzoni mwa msimu basi Sowah ilikuwa atue Jangwani. Licha ya kwamba kwa sasa safu ya ushambuliaji Yanga inaonekana kuwa moto wa kuotea mbali, bado mabosi wanataka kuongeza makali zaidi kwa kuongeza mshambuliaji mwingine wakati wa asilia, na macho yao yapo kwa Sowah mwenye mabao 3 katika mechi 4 iliyopita ya ligi. Nani atampisha? Taarifa za ndani zinasema Sowah anamiliki mabao 4 kwa sasa tangu aanze kulitumikia Singida Black Stars. Atachukua nafasi ya Kennedy Musonda ambaye kubaki kwake Yanga ilitokana na kocha aliyepita Sead Ramovic baada ya kuonesha namba za mshambuliaji huyo kuwa akiwa na timu yake ya taifa ya Zambia aliyoibeba katika harakati za kufuzu AFCON. Kabla ya mchezo dhidi ya Yanga ambao Singida Black Stars ilipoteza kwa mabao 2-1, Sowah alikiri wazi kutamani kucheza Yanga kutokana na mapenzi aliyonayo kwa Rais Hersi Said. Alikaririwa akisema, Yanga ni nyumbani kwangu, rais wa Yanga ni kama baba kwa yote aliyoyafanya, naamini siku moja nitacheza Yanga kwa mafanikio zaidi. Yanga ni nyumbani, hata nilipopata ofa ya Singida niliwaambia, rais wa Yanga ni kama baba, najua alichofanya kwangu na kutengeneza maisha yangu. Mimi sio Mtanzania ila napenda namna Tanzania inavyowapokea watu. Ni jambo la muda, ipo siku nitacheza Yanga. Kwa mujibu wa chanzo, inaelezwa kuwa tayari yamefanyika mawasiliano kati ya Singida Black Stars na Yanga juu ya kufanya biashara ya mchezaji huyo. Kwa upande mwingine, Yanga wanachukua hatua za kuimarisha safu yao ya ushambuliaji ili kuhakikisha wanaendelea kuwa bora na tishio kuanzia katika mashindano ya ndani hadi kimataifa. Ujio wa Sowah ambaye ameonyesha uwezo mkubwa unalenga kuonyesha nguvu kwa timu hiyo ambayo inatajwa kuwa na mwelekeo mzuri wa kushinda mataji. Hata hivyo, kama swala la mchezaji huyo litafanikiwa, itakuwa ni pigo kwa Singida Black Stars ambayo kwa sasa inaonekana kutegemea mchango wa Sowah katika safu ya ushambuliaji. Je, tuangalie staili yake. Tofauti na kabisa na Mzize na Dube ambao wanacheza kutokea pembeni na kunyumbulika, Sowah ni mshambuliaji wa kati asilia mwenye sifa maalum za kupambana na mabeki magumu. Ana uwezo mkubwa wa kutumia miguu yake, wa kutumia mwili wake hasa katika kumiliki mpira ya angani na kuvunja minyororo ya mabeki kwa mabavu. Hii inamfanya kuwa mchezaji hatari katika maeneo ya mbele ya lango, kwani anaweza kupambana na mabeki katili. Uwezo wa Sowah wa kuingia kwenye nafasi sahihi katika eneo la hatari pia ni moja ya silaha zake kuu. Hii ni tofauti na mchezaji kama Dube na Mzize ambao wanategemea zaidi mbinu za haraka na uwezo wa kutokea pembeni, lakini Sowah anatumia nguvu na ufundi wake wa asili ili kuleta changamoto kwa mabeki wa timu pinzani. Kwa hivyo usajili wa Sowah atakuwa na faida kubwa kwa Yanga, kwani atakamilisha vizuri safu ya ushambuliaji kwa kuleta mchezaji mwenye kipaji cha kupambana katika nafasi ya kati, ambapo Yanga inahitaji mchezaji wa aina hiyo ambayo anajua kumalizia pia nafasi hiyo. Najua huyu bwana nadhani akija akijiunga na timu ya Yanga hawa jamaa wa Jangwani, basi ataleta mapinduzi chanya. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe hapo chini. Chao.